Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule tunalipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Wiki nyingine, Jumatatu nyingine, Mwenyezi Mungu ametukirimia kuwa kwa pamoja. Ninashukuru zaidi pia kwa wewe kila wakati kuweza kufuatilia haya mahubiri na natumahi yamekuwa ya baraka. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na karibu sana. Tunapokuwa tunaanza wiki, tunaanza na mafundisho. Hii wiki tunaanza na mafundisho, kujifunza neno la Mungu, na ili tukapate maarifa ya kimungu, tukapate siri za Biblia, tukaimizike, tukarekebike na pia tukapate mwelekeo. Haya ndio makusudi ya neno la Mungu, na ningependa nisome Warumi 12, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Ni mstari na ambao tumeusoma, tumeukariri, tunaweza tukausema offered pasipo na kuusoma, ama tunaweza tukaukariri pasipo na kuusoma, lakini wengi wetu hatujai uelewa zaidi. Na hivyo siku ya leo ningependa tuweze kuelewa zaidi. Hata mimi niliweza kuelewa zaidi na nikaona ni vema pia nawe upate na kuelewa zaidi, na najua utakuwa wa baraka kwako. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, na Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo Mungu wetu. Wacha hili neno likalete utofauti kuanzia siku ya leo katika maisha yetu Baba, maisha yetu ya kiroho na hata maisha yetu ya kiasili. Kalitumia hili neno Baba kubadilisha nyoyo za watu wako, kubadilisha watu wako, na ili wakuelewe zaidi, kuwapa mwelekeo, na ili wakatembee katika njia zako, kuwahimiza na ili wasikate tamaa au kupoteza matumaini. Kalitumia hili neno kulingana na kila mmoja jinsi anavyohitaji, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jinsi nimekujuza leo, ningependa tuweze kujifunza kutokana na huu mstari, na hivyo leo tunajifunza kuhusiana na jinsi ya kujisalimisha mwili na akili kwa Mungu, jinsi ya kujisalimisha mwili na akili kwa Mungu. Maana huu mstari unatuambia vizuri, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu. Huyu ni Paulo anazungumza, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Angalia jinsi ya kujisalimisha mwili na akili kwa Mungu. Hapa Paulo anatuambia tuitoe kama dhabihu iliyo hai. Na hivyo nitatoaje mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai? Angalia hapa, huu ni mstari napenda zaidi Biblia, maana neno la Mungu linatuambia Yesu Kristo akawa anasema mtu mpumbavu ni yule anayelisikia neno la Mungu katika ili sikio na linatokea ili sikio, lakini yule mwerevu ni yule anayesikia neno la Mungu na kisha kulitii na kulitenda. Na hivyo ninachopenda zaidi ni kwa sababu ili Biblia ikusaidie lazima utende kile Biblia inakuambia. Na hapa inakuwa inatuambia tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Tutaitoa vipi? Kwa hivyo siku ya leo ndio maana tunaangalia jinsi ya kujisalimisha mwili na akili kwa Mungu. Na hivyo angalia hapa, Biblia iko tu vile ilivyo. Wakati mwingine ni sisi tunaongeza mambo mengine yale.
Na ambayo huenda haitafaidi wengine, huenda ni ya kwako, lakini siku ya leo najua itakuwa ya baraka kwetu. Na hivyo inaanzaje? Inaanzaje kuusalimisha mwili wako uwe dhabihu iliyo hai kwa Mungu? Maana wakati mwingi sisi husema Mungu angalia roho. Sisi husema Mungu ni roho, na ni ukweli Mungu ni roho. Na hivyo tunasema ya kwamba Mungu husikizana na roho. Lakini wajua, Paulo anapokuwa anazungumza hapa, kuna kitu Mungu anataka tufanye. Kwa sababu gani? Mfano mzuri, ndiyo tumejitolea kumtumikia Mungu. Hiyo huduma yetu kwa Mungu ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huduma yetu kwa Mungu ni nzuri na anaipenda. Lakini Mungu anapenda zaidi hicho kifaa, huo mwili na ambao unatoa hiyo huduma kwake. Mfano tu mzuri ni wakati na ambapo unaweza niambia, Benson, nisaidie na juisi ya maembe. Mfano tu, sitakuletea juisi ya maembe tu, nitaiweka kwenye glass na ili nikupe, ama itakuwa packaged kwa container na ili nikupe. Na hivyo Mungu hapa tunaweza ona ile juice ndiyo hiyo huduma tunaompa Mungu, na pia kunayo kile kifaa na ambacho kimebeba hiyo juice na ambayo ni ile container. Na hivyo wakati napokupa juice, sikupi juice pekee, ninakupa ikiwa kwenye container, ikiwa kwenye glass. Na hivyo Mungu, Paulo anaposema tuisalimishe mili yetu iwe dhabihu iliyo hai, in simple anataka kutuambia hivi, Mungu hataki tu huduma, Mungu anataka na wewe pia. Mungu anataka kwanza ujisalimishe kwake. Mungu anataka kwanza utoe mwili wako, ndio yeye ni roho, lakini pia anataka huu mwili, huu mwili na ambao umebeba hiyo huduma, huu mwili na ambao anautumia kuponya watu, huu mwili na ambao anatumia kufanya mambo mengi. Ndio maana akakuumba na mwili, hakukumba tu ukae hivyo, lakini pia Mungu anahitaji huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anaiweka wazi zaidi, anaiweka na anasema vile. Na hivyo Mungu anataka mwili wako, Mungu pia anataka hiyo huduma, lakini inaanza na wewe kujisalimisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati Mungu hataki tu huduma, Mungu anataka pamoja na huo mwili wako. Na hivyo Mungu anaposema mimi ninataka huo mwili uwe dhabihu iliyo hai. Mfano mzuri, hii inamaanisha nini? Ni kinyume na ilivyokuwa katika Agano la Kale, na ambapo watu walikuwa wanaleta sadaka au dhabihu zilizouawa na kuwekelewa juu ya madhabahu ya Mungu. Na Mungu anasema, ninataka miili yenu vile tu ninavyotaka huduma yenu, na vile tu nilivyotaka dhabihu katika Agano la Kale, vivyo hivyo ninataka pia dhabihu, na hii dhabihu ni miili yenu, na si dhabihu iliyokufa, bali ni dhabihu iliyo hai. Mungu anataka tujisalimishe kwake. Mungu anataka tuwekelee hiyo miili yetu sasa kwenye madhabahu yake. Tujitoe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe kwake, tujipeane kwake, tujisalimishe kwake. Mungu hataki mwili uliokufa. Mungu anataka mwili na ambao u hai, maana huu mwili ndio unamtumikia, ndio unatoa huduma kwake. Mungu anataka a living sacrifice. Na hivyo Mungu anataka, mfano mzuri, hata nikupe huu mfano. Wakati watoto wetu wanazaliwa, tunawapeleka kanisani. Sisi tunakuwaga tunafanya nini? Tunakuwaga tumepeleka yule mtoto, tunaambia Mungu, huyu mtoto ni wako, tunamweka katika madhabahu yako. Hivyo ndio Mungu anataka tujifanyie. Literally, Mungu anataka tujitoe kwake. Wakati tunapojisalimisha kwa Mungu, angalia hapa. Wakati unapo uwekelea mwili wako kwenye madhabahu ya Mungu, kuna jambo na ambalo hufanyika, na hili ndio kujisalimisha. Kwanza, hatua ya kwanza ni wewe kutaka. Elewa ya kwamba hauwezi ukalazimishwa kufanya vile. Na hivyo tunapookoka tunafanyika wana wa Mungu, ndio.
Na hivyo Mungu anataka pia tujisalimishe kwake kabisa, miili yetu tumpe ikuwe miili yake. Kwa maana hata Biblia inakuwa inazungumza na inasema miili si mali, huu mwili tena si mali yako, bali ni mali ya Bwana. Tunapoelewa hili, tutajisalimisha kwake, tutajiwekelea kwenye madhabahu yake. Yaani tunapojiwekelea kwenye madhabahu ya Mungu, yale madhabahu kuna mambo inafanya. Na hapa ndipo wengi ndio tuliokoka, lakini tumeshindwa kujisalimisha kwa Mungu. Utapata tuko kanisani, lakini miili yetu tunasema Mungu angalia roho. Unapata uasherati tuko ndani, unapata tuko katika vituko zote, katika kudanganya, kusingizia watu, tunafanya vile. Unajua shida iko wapi? Kwa sababu hatujaitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Watu walikuwa wanaleta nyama, ng'ombe iliyochinjwa wanaekelea kwa madhabahu ya Mungu na Mungu anaiteketeza. Lakini sasa kutoka kwetu Mungu anataka sisi dhabihu iliyo hai tuiwekelee kwa madhabahu yake. Kwa hivyo elewa, hii si kazi yetu. Kazi yetu ni kufanya uamuzi tu, kujisalimisha kwa Mungu. Kazi yetu ni kufanya huo uamuzi. Siku ya leo ninajitoa kwa Mungu. Siku ya leo ninajisalimisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, wakati unapowekelea mwili wako kwenye madhabahu ya Mungu, kuna mambo hufanyika. Madhabahu ya Mungu, jambo la kwanza, inakusafisha, inautakasa ule mwili. Bwana Yesu asifiwe. Inasafisha ule mwili, unakuwa set apart. Ndio maana dhambi unaiona inakuwa chukizo kwako, ndio maana unatoroka dhambi, ndio maana neno la Mungu linakuwa sawa katika maisha yako. Mwili wako na neno la Mungu kinakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona vizuri kuhusiana na neno la Mungu jinsi hufanya. Kunradhi, siku ya Alhamisi wiki iliyopita tuliona vizuri zaidi jinsi neno la Mungu hufanya, jinsi ni kama upanga ukatao kuwili, inaingia mpaka inatenganisha nafsi na mwili, roho na mwili, na kutambua makusudi ya moyo. In simple, inafichua yale yasiyofaa mbele za Mungu na unaanza kufuata katika njia za Mungu. Kwa hivyo wakati tunajisalimisha kwa Mungu, mbona Mungu anatuambia tujisalimishe? Tuisalimishe miili yetu. Maana hata Biblia inasema, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu? Na hiyo miili mlio nayo sio mali yenu tena. In simple, Mungu anataka tumrejeshe mali yake sisi wenyewe. Mungu hataki tu huduma, kwa sababu hichi ni kipawa ashatupa. Tutahubiri. Watu utapata mtu anahubiri, lakini akitoka kuhubiri dhambi yako ndani. Kwa sababu gani? Hajatoa mwili wake kama dhabihu iliyo hai. Huduma iko ndani yake na haiwezi kachukuliwa. Haiwezi kachukuliwa, kwa sababu Mungu anataka zote mbili. Anataka the content and the vessel. Bwana Yesu asifiwe, kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo tunapojiwekelea kwenye madhabahu ya Mungu, anatutakasa, anatusafisha na anatutenga. Angalia, naelewa hichi ni kitendo wewe mwenyewe lazima ukifanye, na hivyo inafaa kuwa uamuzi wako kufanya mwili wako wakati wote kwa Mungu, kumkabidhi, kuusalimisha mwili wako kwa Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza inasema you totally avail your body to God. Maana si Biblia inatuambia miili yenu ni hekalu la Mungu, na ili Mungu akae pale lazima usalimishe huo mwili. Ndio maana Paulo anasema tutoe mwili wetu kama dhabihu iliyo hai, si dhabihu iliyokufa. Na hivyo hii inamaanisha nini? Sasa tunaingia ndani. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba utaenda popote pale Mungu atakwambia uenende. Utafanya chochote kile Mungu anakuambia ufanye. Na mfano mzuri ni neno lake. Iwapo umejisalimisha kwa Mungu, utatenda neno lake jinsi linakuambia, maana umejisalimisha kwake. Na hivyo neno linavyokuelekeza utafanya vile neno linavyokuambia. Utafanya chochote kile Mungu anakuambia ufanye. Iwe umeambiwa enda mahala fulani, utaenenda. Enda popote pale, utaenenda. Na hivyo angalia, unaweza kuwa kuna hiyo kazi unayoifanya, Mungu anakuambia kaa katika hiyo kazi.
Licha ya kwamba kuna nafasi zingine zimetokea, lakini utamtii Mungu, maana tena huu mwili si mali yako tena, ni mali ya Mungu, na anataka kuitumia vile yeye mwenyewe anataka. Na angalia hapa, tunapoendelea na kusonga, tunapokuwa tunamalizia, tunapokabidhi mwili wetu, tunajua ya kwamba Mungu, tunaamini Mungu atafanya, tunamkabidhi na tunaamini Mungu atafanya kile anataka kufanya na miili yetu. Na hivyo hivyo ndivyo kujitoa kwa Mungu. Kwa hivyo inaanza na nini? Na sisi kutii neno la Mungu, kutenda neno la Mungu. Hiyo ndio kujisalimisha. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akasema, iwapo unataka kunifuata, jitwalie msalaba wako, ujikane na unifuate. Kule kujikana ndiyo kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaiweka vizuri, ujikane na kisha unifuate. Kujikana ndiyo kujisalimisha kwa Mungu. Utafanya kila anachokuagiza ufanye. Kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Najua siku ya leo kuna watu nimechokora, maana Mungu amekuwa akizungumza na wewe, lakini umekuwa ukimpuuza. Unataka tu umpe the content, hautaki kumpea the vessel. Mungu anataka zote. Mungu anataka the content, Mungu anataka the vessel. Na elewa ya kwamba the vessel ina umuhimu mwingi zaidi kwa Mungu kuliko the content. Maana elewa, iwapo umebeba content na the vessel haipo, kutaangamiwa. Ndio maana Biblia inasema, shika hili, Biblia inatuambia nini? Sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Kwa sababu gani? Wengi walimpa Mungu huduma, wengi walimpa Mungu the content, wakasahau ile content iko na vessel imeibeba, wakasahau kutoa hiyo vessel kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza kuitoa miili yetu ni wakati tunapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, na inadhihirika wakati tunapotii neno lake. Dhabihu iliyo hai umeiwekelea kwa madhabahu ya Mungu. Dhabihu haina sei. Dhabihu ikishaekelewa kwa madhabahu, madhabahu ndiyo yako na sei na hiyo dhabihu. Na hivyo umewekelea mwili wako kwenye madhabahu ya Mungu, dhabihu iliyo hai. Mungu ndio ako na sei na huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia hapa tunavyofanya vile, na tumeona mfano mzuri. Kuitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai ni kujitoa kwa Mungu completely kwa Mungu. Maana hii ndio ibada impendezayo Mungu. Ni kumaanisha tutatenda lolote lile Mungu analotuambia tutende, na inaanza na neno lake, kutenda neno lake. Tuwe watu werevu, na kisha tukifanya vile, maana tumeukabidhi mwili, tumeusalimisha mwili kwa Mungu, tumeuwekelea kwenye madhabahu ya Mungu, tunafanya kila anatuambia tufanye. Haiashii hapo, kuna kitu inabadilika. Tukishafanya vile, nia zetu na akili zetu zinageuzwa. Ndio Paulo akumalizia hapo, maana ukiangalia mstari wa pili, baada ya sisi kuitoa miili yetu kuwa dhabihu, baada ya sisi kumtii Mungu, baada ya sisi kukubali kumtii Mungu, kutenda lile Mungu anatuambia, kufuata maagizo yake, hiyo ndio kujisalimisha. Baada ya sisi kufanya vile, Biblia inasema kwamba kuna matokeo na ambayo yanafuatia nia zetu au kipenda akili. Na ndio maana mstari unaofuata unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati tunapoisalimisha miili yetu, licha ya kwamba ni fikra linaloonekana limepotoka, wakati tunapoisalimisha completely miili yetu kwa Mungu, kuna utofauti unaokuja, kuna mabadiliko yanayokuja katika akili zetu, katika nia zetu, na hivyo tunaanza kufikiria kwa njia tofauti, tunaanza kuwa na akili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuwa na akili ya Kristo. Ndio maana anataka tuikabidhi hiyo miili dhabihu iliyo hai, tuiekelee kwenye madhabahu yake, tujisalimishe. Yeye take over, take control. Tunavyofanya vile, tunaanza kuwa na akili ya Kristo. Akili zetu zinageuzwa. Na tukifanya vile, elewa, Paulo anasema hivi, maana anajua wakati tunajisalimisha, pale ndipo Roho wa Mungu anaanza kufanya kazi katika maisha yetu. Roho wa Mungu, miili yetu ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo wakati tumeiwekelea, tumeisalimisha, tumeruhusu Mungu achukue usukani. Na ndio maana Roho wa Mungu atakuelekeza. Ndio maana Roho wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba yeye anachunguza mawazo ya Mungu. Yeye ndiye ako na uwezo wa kuchunguza mawazo ya Mungu. Na angalia hapa, kwa hivyo akili zetu zinabadilishwa, tunaanza kufikiria vitofauti. Na Mungu anasema akili yako inageuzwa na kufanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Nia yako, si anasema vizuri, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mkishasalimisha miili yenu kwa Mungu, msije mkasahau mkajirudisha tena kwa mambo ya dunia. Lakini sasa mtageuzwa mtageuzwa nia yenu zifanywe upya. Na ikishafanywa vile, wakati na ambapo akili zetu zinafanywa upya, wewe unaweza ukatambua, unaweza ukayapata na ukaweza ukapata mapenzi yaliyo sawa ya Mungu. Si Biblia inatuambia hivyo? Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyomo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alituambia ametuachia msaidizi? Hapo sasa, wakati tumeweka miili yetu katika madhabahu ya Mungu, Roho Mtakatifu anachukua usukani. Ndiye anaanza kuchukua usukani, anachukua the power of making decision. Tunaweza tukaelewa, tutachukua hii hatua, tutafanya uamuzi. Uamuzi tuliohitaji kufanya wa kwanza ni kusalimisha miili yetu, lakini baada ya hapo sasa Roho Mtakatifu ndiye anachukua usukani. Ndio maana akili zetu zinakuwa zimegeuzwa, zinafanywa upya. Roho wa Mungu anachukua usukani. Je, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kuna mtu na ambaye amekuwa akiuliza, nitajuaje nimejazwa na Roho Mtakatifu? Nitajuaje Roho wa Mungu yu ndani yangu? Kwanza anza kwa kusalimisha mwili wako kwa Mungu. Uwekelewe mwili kwa madhabahu ya Mungu. Jitoe. Mungu hataki huduma tu. Mungu anataka pamoja na the vessel. Maana hiyo vessel ndio anataka zaidi. Maana hiyo vessel ndio inatoa huduma. Na hivyo akitake over the vessel, ile huduma itatoka kwenye that vessel, itakuwa ya kubadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio Mungu anapata. Tutapata hata siku hizi. Tunatusiana hata kwa madhabahu, hatuoni big deal, kwa sababu hatujasalimisha miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai na nia zetu hazijageuzwa. Maana wakati tunasalimisha, hapo ndipo akili zetu zinabadilishwa. Tunaacha hii mambo ya kwenda kwa watu wa dunia kusoma mambo, inabaki sasa ni Mungu kutuelekeza. Na ikifanyika vile, watu wa dunia sasa ndio wanaanza kuja kusoma kutoka kwetu, na wakianza kusoma kutoka kwetu, tunapata nafasi ya kuwapea huyu Mungu na ambaye ametuwezesha kuwa na hiyo tajriba. Si Mungu anasema vizuri, mimi ndimi nifunzaye mikono yenu kutengeza faida. Ataifunzaje wakati ana take over? Wakati akili zako zinageuzwa, wakati nia yako inageuzwa na kufanya upya, wakati unapoelewa mapenzi yaliyo sawa ya Mungu, hapo ndipo utaelewa ninafaa kuwa full time minister, ninafaa kuwa ninauza cabbage, ninafaa kuwa mimi ni mwalimu, ninafaa kuwa kitu fulani, na hapo ndipo utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, angalia wakati Paulo, kuna maneno matatu anayatumia pale. Anasema hivi, anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Mnayajua wakati akili zenu zinafanywa upya, yaliyo mema. Neno la kwanza ni mapenzi yaliyo mema. Neno la pili ni mapenzi ya kupendeza. Neno la tatu ni mapenzi ya ukamilifu. Maneno matatu yameenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Inasema vizuri, mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Angalia hapa, kuna hatua na ambazo zimepigwa, na hivyo wakati unaanza kutambua mapenzi yaliyo mema, yanayopendeza na kamilifu ya Mungu, wakati unaanza kugundua hivyo, unagundua ya kwamba Haya mapenzi ya Mungu yako mema. Si hata Biblia inatuambia vizuri, mpango alio nao Mungu ni mpango mwema kwa maisha yetu. Angalia, mpango mwema kwa maisha yetu. Angalia haya mapenzi yaliyo mema. Na hivyo Mungu nyakati zote anataka kilicho chema kwa watoto wake. Si anasema vizuri, mpango nilio nao kuhusiana na maisha yenu ni mpango ulio mwema, si mpango wa mabaya, bali ni mpango wa kuwapa matumaini katika siku za usoni. Hapa ndipo unaanza kuelewa Mungu anataka watoto wake, anawatakia watoto wake mema. Mungu hataki uovu, si ya mabaya, bali ni ya kuwapa tumaini katika siku za usoni. Angalia, inasonga mbele na inaendelea. Pia unatambua haya mapenzi ya Mungu yanapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuja unagundua yanapendeza. Kwa nini? Kwa sababu ni kile unachokihitaji. Hata wewe kile Mungu anachokihitaji ndicho unachokihitaji, na hivyo haung'ang'ani, yanakuwa ya kupendeza, hausukumwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, neno la tatu unapata ni mapenzi ya ukamilifu. Angalia hapa, ya ukamilifu. Kwa hivyo unapozidi kusonga mbele utagundua ya kwamba hakika ni ya ukamilifu, na hivyo utagundua inakava, inashughulikia kila sehemu ya maisha yako na kila chote unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kila chote unachokihitaji. Na angalia hapa, hakuna lolote lile na ambalo utalikosa ukiwa umegundua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Hautapungukiwa na chochote. Daudi akisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Alielewa, alikuwa ameekelea mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai, na akili yake ikageuzwa. Ilipogeuzwa akaelewa mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Ndio maana anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Angalia, anaenda mpaka anasema anaandaa meza mbele ya watesi wangu. Maana hautapungukiwa so long as uko katika mapenzi yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu ya Mungu, kwa sababu umeutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie. Najua kuna kitu tumekipata siku ya leo. Hata mimi ndio sababu nilikuambia ili nami nimelipata, na ninaomba Mungu atuhurumie. Tuanze na ile hatua ya kwanza iliyo ngumu, ni kuitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai. Ndio tunatoa huduma, ndio ninahubiri, lakini je, Benson, nimejitoa kama dhabihu iliyo hai? Bwana Yesu asifiwe. Huduma ninayoitoa ni ile Mungu anataka mpate, kwa sababu iwapo nimejitoa kama dhabihu iliyo hai, huduma nitakayotoa itakuwa ni mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Watu watakwazika bure. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, nataka nimalizie. Shika hili. Ni katika akili, ni akili yako tu peke yake na ambao inafanywa upya. Na hivyo inavyofanywa upya, hapo ndipo unagundua mapenzi ya Mungu. Na hivyo angalia hapa, nyakati nyingi sisi tutafanya kinyume, tutafanya kinyume, tutaenda kinyume. Tunaanza nje tukienda ndani, lakini Mungu anaanza na ndani akikuja nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anaanza kwanza na kudeal na mwili wako, maana asipo deal na mwili wako utavaa vizuri, utaonekana vizuri, lakini ndani hakuna content, hakuna chochote, maana hujaelewi mapenzi yaliyo sawa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, kuna jambo moja hapana ambalo ni la muhimu. Shika. Ni kwa nini Mungu anafichua mapenzi yake kwa akili, au ni kwa nini Mungu anafichua mapenzi yake baada ya akili zetu kufanywa upya? Kabla ya Mungu kufanya upya akili zetu. Akili zetu zilikuwa zile za kitambo, zilikuwa ni akili na ambazo ni za nyama, acha nitumie hilo neno, a carnal mind, fleshly nature. Na hivyo akili yako ikiwa vile, haiwezi ikayapokea mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Paulo anaelezea katika Warumi 8:7, anasema hivi, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Shika hilo. Ni kwa nini tunafanywa upya akili zetu, nia zetu? Kwa sababu hapo mbeleni hiyo nia ni adui wa Mungu. Angalia, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Angalia, ndio sababu Mungu anataka akubadilishe, afanye akili yako kuwa upya, na ili uweze kuyapokea mapenzi yaliyo sawa, mapenzi yaliyo mema, mapenzi ya kupendeza na ukamilifu yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu akili ile ya kwanza uliyokuwa nayo kabla utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Hiyo ndio sababu ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Angalia hapa. Kwa hivyo inakuwa obvious kwamba akili iliyo vitani na Mungu haiwezi ikapokea ufunuo wa mapenzi ya Mungu. Ndio maana ni muhimu kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai, na ili nia yako iweze kufanywa upya, na ili uweze kuyapokea mapenzi yaliyo sawa ya Mungu. Kama kabla ya hapo, elewa hiyo akili ni adui wa Mungu. Kabla ya kufanywa upya ni adui ya Mungu na iwezi ikapokea mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo iwapo unataka kuweza kuupata au kupata mpango mkamilifu wa Mungu kwa maisha yako au mapenzi makamilifu ya Mungu kwa maisha yako, unahitaji kujiuliza, mimi ni tayari kuachilia ile nafsi ya kitambo kuondoka? Ni tayari kutoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai? Mimi ni tayari kuacha kufikiria katika hizo njia za kitambo? Mimi ni tayari kuruhusu Mungu achukue usukani na kufanya akili yangu kufanywa upya? Huo ndio uamuzi tunahitaji kufanya alfajiri ya leo, usiku wa leo na mchana wa leo. Na tunaanza, nilikwambia inaanza na wakati tunapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, na kisha unafanya uamuzi kutii sheria ya Mungu, kutii neno la Mungu. Na ukifanya vile, akili yako itageuzwa na utaweza kuyaelewa mapenzi yaliyo mema, ya kupendeza na kamilifu ya Mungu. Uko pale ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari nimeianza, na juu zaidi aniwezeshe niweze kufanya uamuzi wa kutoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai katika madhabahu yako, na ili akili yangu iweze na kufanywa upya, na ili niweze kuyaelewa mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na yaliyo ya ukamilifu. Nisaidie Roho wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako na ambalo umenena nasi siku ya leo, jinsi ya miili yetu kubadilishwa, jinsi ya sisi kujitoa kwake Mwenyezi Mungu. Mfalme mkuu na mtakatifu, umezungumza nasi kutokana sisi kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo hai.
Ni kukuruhusu wewe utumie hii miili yetu, ni sisi kutii maagizo yetu yako, na tunapoyatii akili zetu zitafanywa upya, na zinapofanywa upya tutaweza na kuelewa mapenzi yako Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo kufanya uamuzi. Mungu wetu, tukupee the vessel, tukupee the content zote kwa pamoja. Tusikupee tu huduma, lakini miili yetu inafanya vitu zingine, bali tukupee miili yetu, na ili wewe mwenyewe ukamue ile huduma itakayotoka ndani ya hiyo miili. Mfalme, tusaidie, na kuanzia siku ya leo tunajinyenyekesha kwako. Tusaidie, tufanye kwetu, tufanye nia zetu kuwa upya, maana wewe utakapozifanya kuwa upya tunaelewa mapenzi yako. Tunataka kuelewa mapenzi yako, hatutaki kupotea tena, hatutaki kufanya vitu na ambavyo hatufai kuwa tunafanya. Tunataka kukupendeza, tunataka kupata vyote tunavyovihitaji, tunataka kuwa na vyote tunavyovihitaji katika hii huduma, maana tumeyaelewa mapenzi yaliyo sawa, yaliyokamilika na ambao ni mapenzi yako Mungu wetu. Baba mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa hii wiki Baba, na ikabidhi mikononi mwako Baba, katuongoze Baba, katupiganie. Tumeanza Baba na kuitoa miili yetu kwa dhabihu iliyo hai. Kwa hivyo hii wiki tunaitoa, tunataka nia zetu zikageuzwe, tunataka kuyajua mapenzi yako, maana utatuongoza, maana utatumulikia, maana utatupigania, maana utatuponya, maana utatupa nguvu ya kutengeza mali, utatuponya Baba, utatukomboa Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Najua siku ya leo nimechukua muda mrefu na najua itakuwa ya baraka kwako. Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Subscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na wakati wote ukibarikiwa, nambari ziko hapo kwenye runinga yako, na Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho Jumanne, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.